Karibu Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika basbusa za nazi, mtindi na njugu mchanganyiko. Kwanza kabisa nitaanza kwa kupika shira ambako nimeweka maji kiasi, sukari, zafarani, unaweza ukatumia flavor yake ama flavor ya rose, maji ya ndimu. Nitachanganya kisha nitaacha ipikike mpaka iwe nzito kiasi, kisha nitaiweka pembeni ipate kupoa kwa ajili ya matumizi. Baada ya hapo nitachukua bakuli pana, nitaweka unga wa semolina, nazi ya chenga, vanilla, maziwa mtindi na vipimo vyote nitaweka katika description box. Kisha nikafuatia kuweka samli na nitaweka baking soda. Nitachukua spatula, nitachanganya mpaka vichanganyike vizuri. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Baada ya kuchanganyika vizuri, yani baada ya kuchanganya mahitaji yangu vizuri, nimeweka icing sugar. Kisha nitachanganya kwa mkono, na wakati nachanganya nakuwa tayari nime preheat oven langu lipate kushika joto, yani liwe na joto vizuri. Baada ya hapo nitaupumzisha unga, nitaufunika kwa plastic wrap kwa muda wa lisali moja na nusu. Kisha baada ya hapo nitachukua bakuli, nitapakaza siagi. Hilo bakuli ni maalum kwa ajili ya kubekia, unaweza ukapakaza kwenye tray yoyote ile ambayo itakuwa uko nayo nyumbani. Kisha nitachukua ule unga, nitaweka ndani ya bakuli na nitausambaza kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Ni muhimu sana, hakikisha kwamba unasambaza vizuri, yani unaweka sawa. Kisha nitachukua spatula, nitatengeneza kama hivyo mistari. Unaweza ukafanya kwa viduara pia ni sawa, viduara vidogo vidogo. Na mimi nitakata kwa rectangle, lakini unaweza kukata kwa triangle pia ni sawa. Baada ya hapo nitaweka lozi ambazo nimezitoa maganda na nimezipasua katikati. Kisha maliza nitaenda kubeki kwa muda wa nusu saa, na basbusa yangu itaonekana kama hivyo inavyoonekana hapo. Kisha nitachukua kisu, nitapitisha mpaka chini, yani nitapitisha katika ile mistari ambayo niliiweka mwanzo kama hivyo ninavyoonyesha. Ikiwa bado ina umoto inakuwa ni rahisi zaidi. Kisha ukishamaliza hapo, nitaiacha kidogo ipoe. Kisha nitachukua ile shira ambayo nimeitengeneza ambayo tayari imeshapoa, nitaimwagizia kwa juu, na ukimwagia shira inakuwa inaingia mpaka chini, kwa hiyo basbusa zako zinakuwa ni tamu sana, afu zinakuwa zimekolea sukari vizuri. Baada ya hapo nikaweka na pistachio kwa juu. Hizo ni unsalted, yani ambazo hazina chumvi, na nitatoa moja, kisha muonekano wake itaonekana kama hivyo. Zilikuwa tamu sana. Na hii basbusa unaweza ukatolea kwa maziwa, lakini usiweke sukari, ama unaweza ukanywea kwa kahawa pia ni sawa, inakuwa ni tamu sana. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na kutakia siku njema, weekend njema. Bye.